Niendelee kuambia wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni waendelee kutoa mashirikiano pale wahudumu wetu wa afya wanapofika majumbani kwao kwa lengo la kuwapatia watoto wetu matone haya dhidi ya kujikinga na ugonjwa wa polio, ugonjwa ambao huu unasababisha ulemavu wa kudumu. Ili kuepusha watoto wetu na ulemavu huo, tutoe mashirikiano na kuhakikisha kwamba watoto wote chini ya umri wa miaka 5 wanapatiwa chanjo hii.
Kwa majina ni Yusuf Hamadi Sharifu, ni mratibu wa chanjo wa wilaya ya Micheweni. Tupo katika mwendelezo wa zoezi letu la polio ambapo leo ni siku ya tatu. Kiujumla ni kwamba zoezi linaenda vizuri, na hii ni kwa sababu tunashirikiana vizuri bega kwa bega na ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo anaiongoza yeye mwenyewe, na tunakuwa naye katika zoezi zima la utoaji wa chanjo ya polio. Na kiujumla ni kwamba kwa wilaya ya Micheweni zoezi linaenda vizuri na hakuna changamoto ambayo inatukwaza dhidi ya hili zoezi. Na kwa siku ya mwanzo tulifanya vizuri tukapata asilimia 36, na almost jana ambapo ni siku ya pili tulipata asilimia 37. Kwa hiyo kiprogress ni kwamba tupo na asilimia 72 kwa sasa, na tupo na siku mbili ambao ni leo na kesho. Kwa hiyo tunategemea kiujumla wake ni kwamba tutafanya vizuri kwa asilimia 90, kwa kutoka asilimia 96 mpaka kufikia asilimia 100.
Jina langu ni Suleiman Fakihaji, mratibu wa elimu ya afya wilaya ya Micheweni, na leo tumeamkia siku ya tatu ya zoezi letu la utoaji wa chanjo ya polio kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa maradhi ya kupooza kwa wilaya yetu ya Micheweni. Na sasa hivi ni asubuhi, tumeamka moja kwa moja tumeingia mitaani kwa ajili ya kwenda na zoezi letu la nyumba kwa nyumba. Kama inavyoeleweka kwamba zoezi hili si la kukaa kwenye sehemu maalum na kufanya hiyo kazi. Tunakwenda nyumba kwa nyumba na tupo maeneo ya majenzi tukiendelea kutoa huduma hii, na jamii imelipokea kwa mfumo mzuri na tumefanikiwa vya kutosha, kama mwenzangu wa chanjo wilaya alivyotoa taarifa ya mwenendo wa uchanjaji unakuwaje. Lakini kwa upande wangu jamii imefahamu na inauelewa na watu hawakatai hii chanjo, na watoto wote chini ya miaka 5 tumeendelea kuwapa, na leo tunaendelea kuwa ni siku ya tatu, na tayari saizi wataalamu wetu wa afya wako mitaani na wanaendelea na zoezi letu la utoaji wa chanjo hii ya polio ya kuzuia ugonjwa wa kupooza. Kitaalamu chanjo hii inazuia ugonjwa wa kupooza hususan watoto chini ya miaka 5 ambao ndo tumewalenga kuwapa hii chanjo. Lakini ugonjwa wa kupooza unaanza miaka 15 kuja chini, lakini kwa sasa hivi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Afya basi imejiandaa kutoa hii chanjo kwa watoto chini ya miaka 5 ili kudhibiti ugonjwa wa kupooza. Watoto ambao tutawafikia ni 25,241 wilaya yetu ya Micheweni. Kwa sasa tumeshafikia takriban watoto 18,000 na bado tunaendelea na zoezi.